Katika vitu ambavyo vimenikuta kwenye maisha yangu, ili swala limenikuta.
Gani
Hivi bro, nifahamu ya maelekezo yangu,
bado shida.
Lakini inafikia hatua mwanangu yule nimempa kila kitu, unaelewa, nimemgharamikia, nimemnunulia nguo, nimemnunulia simu kali, lakini inafikia hatua mwanangu mwanamke hajali kabisa thamani yangu, unaelewa.
Eh.
Inafikia hatua mpaka mwanangu yule demu niko naye kitandani anaongea na simu na washikaji zake. Yaani bro, huwezi amini, leo hii nimerudi geto, ninatoka maskani narudi geto, namkuta yule demu yuko na mshikaji mle ndani. Alafu mwisho wa siku yaani ile issue, ile situation niliyokuta amekaa mwana oh, bro. Nashindwa hata nikuelezeje kwa sababu yule mwanamke mimi nimempatia muda wangu mwingi, nimemfanyia vitu vyangu vingi, lakini mwisho wa siku athamini kabisa thamani yangu. Yaani aelewi ni kiasi gani mimi nimefanya vitu vingi kwa sababu yake. Ni imefikia hatua mpaka nimegombana na ndugu zangu mimi, nimegombana na washikaji zangu kibao, wale wakina Juma unawaelewa.
Bado.
Afu mwisho wa siku mwanangu mwanamke anafika from nowhere anafanya vitu ambavyo mimi mwenyewe sina kuelewa bro. Najua ushapenda bro,
Kwangu nishapenda.
lakini wewe uelewi maumivu unayopitia. Sijui nikwambieje bro. Yaani hapa nasema nikuelezeje mwanangu.
Mwanangu mimi nishakuelewa. Unajua tatizo nini? Tatizo mapenzi uliapa muda mrefu sana, na ukapa nafasi kubwa sana maishani.
Bro, uelewi, yaani issue wewe hujapenda. Unaelewa? Yaani issue hujapenda, lakini mimi nilopenda naelewa, yaani naelewa mwanamke nimempatia kila kitu bro. Yaani kwa nini yeye anifanyie hivyo? Kwa nini mimi lakini yeah.
Ah, wewe mwanaume mwanangu, wewe mwanaume.
Naelewa bro, naelewa mimi mwanaume lakini
Unajua tunajifunza kupitia makosa mshikaji wangu.
sio yale makosa bro. Kwa nini? Mara kwanza nimemkuta na message nimeziona kwenye simu yake. Nimemuuliza mwanamke ananikatalia. Kwa nini ananikatalia? Kwa nini anifanyie hivyo? Kwa nini anifanyie hivyo? Okay.
Mwanangu ni mwanaume, mwanaume.
Inaniumiza bro, inaniumiza.
Inauma bro, inauma. Sema ndio maisha.